Tuko kwa Maggy's Show. So today we are here na tuko mtaa yangu, by the way, tuko mtaa yangu. Maggie tumekuwa na yeye tangu aombewe akawa ako fresh. Lakini kuna some things zenye aliambiwa zenye anafaa kuzingatia, hafai kupuuza, aliambiwa na pastor. Na sijui amefika though nimekawia kwa hiyo kwenda huko hizo side za kwake, sijui amefikia wapi hadi saa hizi kulingana na vitu zenye aliambiwa na huyo pastor. Manake ninacheka pastor amemwambia hiyo nyumba hafai kuishia hapo, anafaa kutoka. Kuna hidden things zenye ziko kwa hiyo nyumba yenye anataka maombi, na akizidi kukaa pale hizo vitu hazitamtoka. She's clean, but sasa kuna hizo vitu zenye zimewekwa hapo ndo zitamsumbua. So amesema tu it's better atafute place aishi, na hata ikiwa sawa hizo vitu pia aache. So yeye atatuambia amefika wapi from kutoka hiyo wakati mpaka wa leo amefikia wapi, manake manze hajaongea na nyinyi for so long, hajafanya chochote kwa channel yake, but leo hii tumeamua tufanye content na yeye aweze kuweka kwa channel yake angalau afike 1K subscribers. Ako 960 something subscribers, tumfikishe ni 2000 subscribers, then tumtafutie sasa watch hours. For now, wacha nimpatie mwenye channel usukani aweze kuzungumza mbili tatu tuweze kusikia. Hujambo mwanadada?
Si jambo.
Ongea na mafans wako.
Tungeendelea na Kiswahili.
Unasema uhali gani?
Niko salama.
Usalama eh? Na oh, sawa, ongea Kiswahili ya Nairobi basi.
Wewe acha kunipeleka kwa Kiswahili. Okay. Hello guys, ni mimi Maggie na vile mnaniona leo niko poa. Guys, niliombewa na the glory goes to God. Niko sawa. I'm clean. Wale wenye walikuwa nasema Maggie mapepo, Maggie mapepo inamuingia aje. By the way, mapepo is real na mtu mwenye ako na mapepo akiombewa karibu na we, msijaribu kusonga hapo. Hata huyu Raf sijui kama sijui ulikuwa tu na bahati tu.
Mimi unaona hata mimi siko namshika.
Ulikuwa na bahati. Sasa mimi sikuwa nimeona hizo masaa ningeona aje.
Mimi siko na mimi.
Okay. Sawa guys, venye niliombewa kwangu, niliambiwa okay, pastor after hapo pastor alirudi akaniambia that aliambia Raf hiyo siku, but akakuja akaniambia that sifai kukaa kwa hiyo nyumba. As you all watched the video, ilisema ule the so called auntie alikuja akaplant kitu hapo, alikuja na mauchawi zake, anaendaga kwa hizo mauchawi anaharibu pesa huko, angalau angenipea lakini aliharibu kwa uchawi huko. Then anakuja anaiplantisha hapo, anategea tu nitoke na yeye anakuja anaiweka hapo kwa mlango. So unajua kitu kwa uchawi ukiekewa huwezi ona, wewe ukuje uruke, hivyo ndo inaanza kuku affect. So the so called auntie alifanya hizo vitu zote na that's why hizo vitu zote zimekuwa zikinifanyikia. So niliambiwa nafaa nihame hapo, na thanks kwa wale watu wenye hapo tu hapo kwa hao nini wangu my naitwaje, my followers.
Your followers.
Yeah, kwa hao my followers na followers wa Raf, there's this one woman mwenye namshukuru sana. Through yeye at least I have a house, but sitawaambia where exactly. But through yeye I have a house, alinisaidia nikapata nyumba, but sasa shida ni unajua someone cannot help you fully. Na as for now mnajua bado sijapata kazi. Though I'm just natafuta tafuta, una hustle hustle, huwezi kaa tu kwa nyumba hivyo. So yes, nyumba nimepata, but shida ni singehama na zile vitu zote. Juu obvious ukitoka mahali na huko umeacha kani kubaya, urudi tena na your old things still bado zitakuwa tu mbaya, itakuwa tu umetoa problems huko umerudisha huku. So guys, mimi mali niko hivyo bila kitu. So sina anything for now, najaribu kutafuta tafuta vitu venye naeza, but pia ukiwa hapo kama unaweza nisaidia please, na kuomba unisaidie I get back on my feet. Na job pia naombanga kila siku but sijaipata, but ni sawa tu, siku yenye nitakuja kupata nitashukuru.
Unasema eh.
Sasa tuseme ulishapewa nyumba.
Okay, nyumba naye niko nayo, siwezi danganya.
Nyumba uko nayo. Nini iko kwa hiyo nyumba saizi so far?
So far only mattress.
Mattress peke yake.
Yeah.
Unasema unaweza tandika tu pale hivyo kwa mattress peke yake.
Unatandika tu hapo unalala.
Kitanda hakuna bado.
Eh, kitanda hakuna. Hakuna kitu yoyote. Si nimekwambia ni mattress tu hapo.
Oh.
Oh, wewe hukuenda, sorry. Sijaenda na wewe.
Mimi si nimekwambia mimi nimekawia kwenda huko, sijaenda.
Eh.
Sasa tuseme that house, ama sifai kuuliza vitu mingi kuhusu hiyo nyumba.
Niulize tu, but siwezi specify exactly.
Juu kuna watu kuna mimi sitaki, sitauliza location.
Eh.
No, location najua siwezi kauliza.
Eh.
Lakini sasa nataka kujua mob kuhusu hiyo nyumba.
Lakini niulize tu. Eh.
The house. Umepewa that it's yours permanently, like you'll never pay rent, ama umepewa duration tu ya kukaa, then ukishapata hiyo, ukishamalizia duration, sasa from there unajilipia, ama ni aje? Unajua ukiambia mtu sijui umepata nyumba, umepewa nyumba, mtu atasema labda umepewa nyumba permanently, hautawahi lipa, wewe kazi yako ni tu kukula tu ama eh?
Oh, sija clarify hapo. Nishapata permanent. Oh. Okay guys, sijapatiwa hiyo nyumba permanently. Obvious huwezi pewa nyumba permanently. Nimepatiwa nyumba for some times. Kitu around one month hapo ni stand up on my feet. Tena nianze kulipa. Eh, sasa sijapewa permanently. Kwa my viewer, sijapewa permanently. Ni for about one month. Eh.
Sawa. Sasa hivyo ndo mimi sitaki swali lingine ningekuuliza, lakini hiyo swali lingine itafanya ijulikane place nyumba iko.
Eh, niulize swali lingine. Ah, ah, kani location ni no.
Sasa location hatutasema, wewe ng'ang'ana, mwenye ako hapo anaweza kusaidia. Wako na namba yako, wanaweza kucall wakuulize maswali mob kuhusiana, kama uko na maswali kuhusiana na hiyo nyumba ama kuhusiana na vile atahama, mko na namba yake, just call her muongee.
Ama hata wani WhatsApp.
Mnaweza WhatsApp bado.
No problem.
Wenye wako nje wanaweza ku WhatsApp, call through WhatsApp. Things zitaenda sawa, ninajua very soon ukishahamia huko mambo na vitu zinakufuatafuata hutapata tena. Lakini sasa
Yeah, na by the way guys, my mom bado ako sick bado. So pia yeye na Josephine pia bado, you know, Maggie is the breadwinner. So lazima tu mimi ndo nikuwe nawaangalia. Bado ni msick, suli aliomba yes, but still ni msick. Bado hajanijua.
Bado ni by the way, hapo tulisema tunafanya DNA, hatukufanya, ni pesa ndio maana hatujapata.
Bado hajani recognize, but I hope so mtanisaidia hiyo wakati wa DNA, tuende tufanye DNA juu sasa ni mgonjwa. Yes, she can remember aliacha mtoto, but hayuko sure kama ni Maggie, ni mimi. Eh.
Sawa sawa. Sasa guys, mmesikia hiyo maneno, mamake bado ni msick, mamake bado tuseme ni kama vile hizo vitu ziko strong sana kwake. Na last time nilifanyaga interview mwingine, sikuambia ulikuwa bado mgonjwa. Nilifanyaga interview na unajua ule mama alikuja, sijui kama asharudi, sijajaribu kuconfirm huyu mama Celine alisharudi.
Marceline. Alikuwa Nairobi.
Alikuwa Nairobi, amekuja Nairobi, anasema tunamuingilia, so amekuja kuconfirm, amekuja kuona yeye mwenyewe. So sikutaka jue penye huko. Na sasa place nilimpata nikaamua kumuuliza maswali mbili tatu hivi niweze kuelewa zaidi. Ana claim yeye ati yeye si mchawi, hizo vitu zimefanyika, hizo vitu zenye zinafanyika ni za kifamilia. Unaona? But utaenda tu kwa YouTube watch hiyo video usikie vile tu alisema. Nitakuja kumtafuta tu nikiwa na pastor, ni vile pastor alienda zake nyumbani, hajarudi tena, atarudi hii wiki. Sasa akija tutamtafuta na pastor na najua utakuwa hapo. So kwa wenye wako hapo, viewers wa Maggy's Show, stay tuned, keep subscribing to this channel, like the video, share also. Na mmesikia vile kunaendelea. Habari ndio hiyo mmepewa, ni kubaya, si ati ni kuzuri vile. Mwenzetu hapa hivi anafaa kuhama. I think niko sure, unajua hauko umefanya video yote, watu walikuwa wamekuona, lakini niko sure by next week utakuwa umeshahama, umesha settle. Juu tuseme bed inakuwa ngapi? Bed inakuwa 4K ama 5K? Sijui, nadhani ni 5 hapo.
Five hapo.
Bed ukishapata hiyo bed, upate kakiti hata kama ni ka 3 seater, si ndio?
Kagas.
Na gas na vitu za kupikia, yani tuseme vitu za kupikia.
Tutakupikia.
Ni sawa. It's around for the start ni juu ni kidogo tu, alafu sasa hizo zingine unaanza kutafuta peke yako. I hope itakam.
Takuja tu automatically.
So thank you so much guys for watching. Keep subscribing, nitashinda tu hapo kwa keep subscribing. Viewers wa The Raph Show, mnajua cha kufanya, share this video widely aweze kufika 1K na mreach Maggie pia kwa simu yake ama kwa WhatsApp mko namba yake. Kama una namba yake niulize, nitakupea. Kuna jambo la kuambia?
Wanasema tu thank you kwa wenye wame stand up na mimi, na more of this is coming. After nimekuwa settled, nitakuwa nawaletea tu saa vitu poa poa, mambo ya kulia itaisha and it will be okay.
Okay. Kwaherini guys.